Naam, swadakta mtazamaji, kila wakati lipo jambo na jambo lipo wakati huu tukikuletea taarifa kutoka kwa meza ya habari ya Kiswahili hapa ya KUTV, na karibu tupate vidokezo kisha tukuarifu kwa kina ni jambo lipi lipo. Rais William Ruto atetea Afrika iliyounganishwa, iliyo imara na yenye umoja kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika. Waziri Kithure Kindiki asema hataruhusu vurugu kushuhudiwa wakati wa maandamano ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Wakulima kaunti ya Migori wapokea mafunzo kuhusu nyasi ya vetiver inayozuia mmomonyoko. Aliyekuwa mchezaji wa Manchester City Benjamin Mendy aondolewa mashtaka ya ubakaji. Naam, hujambo mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba umzima popote pale ulipo. Mimi nafahamika kama Mutwiri Eliud, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Ruth Chepkoech. Karibu tukupashe. Rais William Ruto leo amehudhuria mkutano wa tano wa uratibu wa Umoja wa Afrika AU katika eneo la Gigiri jijini Nairobi. Akizungumza na wajumbe kutoka nchi mbalimbali za Afrika, Rais Ruto ametetea mabadiliko ya Umoja wa Afrika akidai kuwa ndio hatua ya kwanza kuelekea Afrika iliyoshirikiana, yenye mafanikio na iliyo imara zaidi. Mkutano huo uliongozwa na Umoja wa Afrika chini ya kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni utekelezaji wa eneo huru la biashara la bara la Afrika.
Katika mkutano uliojumuisha wajumbe kutoka nchi mbalimbali za Afrika, Rais William Ruto kwa mara nyingine ametetea uongozi jumuishi wa Afrika hasa masuala ya kifedha. Akihutubia wajumbe tofauti katika mkutano wa Umoja wa Afrika, mkuu wa nchi alitoa wito wa kujitegemea kama bara, akisema kuwa ili kufanikisha suala hilo, hatua ya kwanza ni kurekebishwa kwa Umoja wa Afrika. Aidha, Rais Ruto pia amebainisha kuwa zaidi ya miongo 5 baada ya uhuru, bara la Afrika bado linategemea ufadhili wa nje ili kuendesha ajenda yake.
And agency. First and foremost, chronic dependence, even on well-meaning partners, is starkly inconsistent with the aspiration of independence, sovereignty, and agency.
Vilevile, Rais ametoa wito wa kuwekwa kwa mfumo mpya wa fedha ambao unaelekea kufaidi kila nchi hasa katika bara la Afrika.
We must all agree that it is time for a new financing mechanism. The reform of the multilateral development banks is no longer about if, it is when.
Kadhalika, amebainisha kuwa utangamano wa Kiafrika hauzuiliki kwani utafungua milango na mabadiliko yasiyotabiriwa, akieleza kwamba eneo huru la biashara la bara la Afrika litakuwa eneo kubwa la biashara huru duniani.
Progress we have made in implementing the Africa Continental Free Trade Area. We must all be proud of this magnificent project and historic achievement by and for ourselves, whose positive effects will reverberate throughout the world for a long time to come.
Wakimuunga mkono, wajumbe waliohudhuria hafla hiyo pia walitoa wito kwa viongozi wote wa Afrika kushirikiana kwa ajili ya maendeleo.
If African solutions to African challenges and opportunities are to be more than a slogan, we must have a strong voice in the G20, defining Africa's innovation and ideas, and we must also have unified action by African leaders.
In fact, Africa should come up with its own African common position dealing with trade, migration, development financing, and conflict resolution.
Mkutano wa uratibu wa Umoja wa Afrika hufanyika ili kuweka mipango na kujadili njia za kuelekea maendeleo katika bara. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.
Na asante Ruth. Na waziri wa ndani wa usalama wa taifa Kithure Kindiki amesema kwamba matukio ya vurugu yaliyoshuhudiwa siku ya Jumatano wakati wa maandamano hayatakubalika, huku akitoa onyo kali kwa viongozi wa kisiasa wanaotumia kipengee cha katiba kinachoruhusu maandamano ili kusababisha ghasia. Kindiki alitamka haya alipokuwa amehudhuria misa katika kanisa la Katoliki la Kaanua, eneo bunge la Igambang'ombe, kaunti ya Tharaka Nithi. Akisisitiza kuwa matukio yaliyoshuhudiwa siku ya Jumatano wakati wa maandamano hayatashuhudiwa tena, Waziri Kithure Kindiki ameshtumu vikali fujo na uharibifu ulioshuhudiwa siku hiyo, ambapo waandamanaji walijitokeza katika maeneo tofauti nchini kushiriki maandamano yaliyopangwa na upande wa upinzani.
Wanasingizia ya kwamba uhuru ambao katiba yetu imeleta imewapatia uhuru wa kuumiza watu wengine, kuharibu mali yao, kufunga barabara, kutatiza kila mtu isipokuwa wao, na wanasema kuna katiba imewaruhusu kufanya hivyo. Wamejificha pia kwa katiba. Tutawafurusha pia kutoka maficho yao.
Kindiki anasema serikali iko tayari kukabiliana na wale wanaopanga kuzua rabsha katika maandamano ya upinzani ya siku tatu yanayotarajiwa kufanyika wiki hii Jumatano hadi Ijumaa.
Siku ya Jumatano, Alhamisi, Jumaa haitawezekana tukubalie mtu yeyote kuvunja duka ya mtu, kutatiza barabara na uchukuzi, kuchoma mali na kuchoma maofisi ya serikali kama ile ofisi ya ACC pale Kitengela ambayo ilichomwa mpaka vitambulisho vya raia ambao hawana hatia vikachomwa.
Waziri Kindiki ameahidi kupambana na matatizo mengine ya kiusalama ikiwemo kuwakabili wanamgambo wa Al-Shabaab katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa na maeneo ya Lamu na Tana River, kupambana na ugaidi na ujambazi, pombe haramu pamoja na wanaoeneza dini potovu. Barabara ya Expressway imerejelea shughuli zake katika maeneo ya Mlolongo, Syokimau na SGR Toll leo saa 4 asubuhi. Barabara hiyo iliharibiwa wiki iliyopita kufuatia maandamano ya Jumatano. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akizungumza wiki jana alisema kuwa itaigharimu serikali zaidi ya milioni 700 kuikarabati barabara hiyo. Wasafiri wanaotumia Expressway wamehimizwa kuendesha magari yao kwa mwendo kasi wa kilomita 80 kwa saa, kwani ukarabati bado unaendelea. Madereva wa matatu katika kaunti ya Embu wamepinga pendekezo la Wizara ya Uchukuzi la kuwafunza upya madereva ili kupunguza ajali za barabarani. Wakizungumza na wanahabari katika stendi ya mabasi ya Embu, baadhi ya madereva wamekataa sheria hizo mpya na kudai kuwa wana uzoefu wa kutosha na tatizo sio madereva bali kushindwa kwa serikali kutunza barabara na kutoweka alama za barabarani.
Baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kupendekeza sheria mpya ili kupunguza ajali za barabarani, madereva wa matatu katika kaunti ya Embu wamepinga hatua hiyo na kudai kuwa haina umuhimu wowote. Wakizungumza na wanahabari katika steji ya mabasi ya Embu, madereva hao walisema kuwa wengi wao wana uzoefu wa zaidi ya miaka 20 na kujifunza upya hakuna umuhimu na vilevile ni gharama kubwa.
Mambo ya kurudi shule, mimi kama mimi nimeendesha gari naelekea mwaka wa 21 kuwa kwa barabara. Sijawahi fanya accident hata kitu, hata siku moja. Na mimi naambiwa niende shule nifanye nini? Si watengeneze barabara, barabara ndio inakuwa mbovu.
Waambie sako iteni mandriver wenyu, tuwalete mahali pamoja, tuwaelimishe mambo ya barabara penye inafaa, lakini sio mambo ya kutuambia ate mtu aende pale ate alafu aende shule.
Aidha, wameisuta serikali kwa kutunga sheria bila kuwashirikisha viongozi wa sako na kuitaka kuzingatia pia magari ya kibinafsi, wakidai kuwa pia hayo yamehusika katika ajali za barabarani.
Na ukisikia gari ya matatu imefanya accident, Pengine ilisababishwa na mtu wa personal. Sisi watu wa matatu tunakuanga sawa, juu tunakuanga mpaka na sako sisi zinatuangalia pande ya discipline.
Mambo ya kusema tuwarudishe shule, sioni maneno ya kurudisha driver shule pahali inatoana na kuongezeka kwa ajali barabarani zetu.
Haya yanajiri siku kadhaa baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuahirisha kujaribiwa tena kwa madereva wote wa magari ya umma na ya shule hadi tarehe 1 Septemba mwaka huu. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.
Mtihani wa kitaifa wa mwaka 2022 baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 2 kwa malipo yao na shilingi bilioni 2.5 kwa wanakandarasi waliojenga madarasa ya mtaala wa CBC. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuwa malipo hayo yataanza wiki hii kama anavyoeleza sasa Dorothy Musyoka.
Tabasamu kwa watahini wa mtihani wa kitaifa wa mwaka 2022 baada ya serikali kutenga shilingi bilioni 2 za malipo yao na shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi waliofanya ujenzi wa madarasa ya mtaala wa CBC. Akizungumza Jumamosi katika shule ya Kangaru eneo bunge la Manyatta kaunti ya Embu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amedokeza kuwa wizara yake itawapa kipaumbele watahini ili kuhakikisha hawatacheleweshwa mishahara yao tena.
Walimu wetu ambaye ndio tunatumia kuwa examiners katika mitihani yetu ya kitaifa, najua tulichelewa kidogo kulipa pesa yao, wale walitusaidia marking the 2022 national exams, lakini sasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya tumepewa bilioni 2 kutoka wiki ingine, mimi nitawalipa wote.
Aidha, Machogu alibainisha kuwa kuanzia wiki iliyopita walianza kuwalipa wakandarasi waliofanya ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa CBC. Wakati huo pia ameongeza kuwa Wizara ya Elimu itaajiri walimu 24,000 ili kuhakikisha usawa wa walimu na wanafunzi shuleni.
Here on, the government is going to employ 24,000 teachers, a number that we have not had for many years. This is because His Excellency the President is able to recognize and appreciate that yes, we have to have enough teachers in our schools so that proper quality teaching can be able to go on.
Machogu alipongeza programu iliyoanzishwa na mbunge wa Manyatta kwani itawapa wanafunzi wa shule ya sekondari kupewa mwongozo na ushauri na wataalamu mbalimbali.
We again encourage those who are not able to make it to university to secure admissions in our TVET institutions so that they can be able to get knowledge in the technical areas. Niwaambie leo hakuna kitu muhimu kama mtoto kujipatia elimu katika our TVET institutions.
Sababu kubwa ni kuhakikisha wanafunzi ambao wanaenda kufanya KCSE wameweza kupata knowledge ya kuhakikisha wakienda kuchagua courses na career paths zao katika university, TVET na colleges, wako na knowledge ya kuangalia ile path wanataka kuchukua.
Haya yanajiri baada ya watahini wa mwaka 2022 na wakandarasi waliojenga madarasa ya CBC kutoa wito mwezi Aprili mwaka huu kwa Baraza la Mitihani la Taifa Kenya kuanza kuwalipa. Dorothy Musyoka, Runinga ya K.
Asante Dorothy. Na baadhi ya raia wa Kenya wanaeleza wasiwasi wao juu ya kuongezeka kwa idadi ya watu. Ungana na mwandishi wa VOA Swahili akikuletea maelezo kuhusu wasiwasi huo.
Diana Dakitari anayeuza chips kando ya barabara katika kitongoji cha Kawangware mjini Nairobi ni miongoni mwa Wakenya wenye wasiwasi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu nchini mwake. Mama huyu mwenye umri wa miaka 24 akiwa na mtoto mmoja analaumu ongezeko la watu kwa kusababisha upungufu wa bidhaa muhimu. Akizungumza na shirika la habari la AP, Dakitari anasema kutokana na hali hiyo hivi sasa nchi haiwezi kuwalisha wananchi wake.
Because of the increase of the people in the world,
Kwa sababu ya kuongezeka watu duniani, imekuwa vigumu sana kwetu sisi kupata chakula. Ndio maana tunategemea wafadhili ili tupate hicho chakula.
Jackson Chekweko ni mkurugenzi mtendaji wa kitengo cha afya ya uzazi nchini Uganda, RHU, ambaye ni mwanachama wa chama cha idadi ya watu kanda ya Afrika IPPF.
Anasema kiwango cha juu cha uzazi barani Afrika ndio sababu ya kuongezeka idadi ya watu barani humo.
Recently, we were 800 million.
Hivi karibuni Afrika ilikuwa na watu milioni 800 na hivi sasa huenda ikaongezeka na kufikia bilioni 1. Lakini kilicho cha kipekee kwa Afrika ni kwamba wakati idadi ya watu inapungua katika kanda nyingine, Afrika inashuhudia ongezeko la haraka na inaweza kuleta maendeleo ya haraka ya kiuchumi.
Lakini Michael Herman, mshauri wa uchumi katika shirika la Umoja wa Mataifa la watu UNPF, hakubaliani na hoja hiyo moja kwa moja, akisema ukuaji mkubwa wa watu unaweza kudhuru sana huduma za msingi na miundombinu.
Growing population, of course, poses a challenge in some
Ukuaji wa watu bila shaka unasababisha changamoto katika nyanja kadhaa. Nchi nyingi zimeweka malengo makubwa ya maendeleo. Wanataka kubuni ajira, lakini kuongezeka idadi ya watu inaweza kudumaza juhudi hizo.
Anasema ongezeko kubwa la watu litaweza kusababisha changamoto kubwa katika upande wa kutoa huduma za elimu, afya, makazi, chakula, maji pamoja na kupunguka kwa usalama. Wataalamu wanasema kwa mfano India, ambayo huenda ikawa na idadi kubwa ya watu duniani karibu ya kuipita China, haijashuhudia maendeleo makubwa ya kiuchumi kama taifa hilo. Umoja wa Mataifa unasema India ndio nchi yenye idadi kubwa ya vijana duniani, lakini kuna kiwango kubwa kabisa cha ukosefu wa ajira, na asilimia 80 ya wafanyakazi wa India wangali wanafanya kazi za kibarua na zisizo rasmi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, baada ya taarifa hiyo mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi tu, bali tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi, hivyo usiende mbali.
Kenyatta University will hold its 53rd graduation ceremony on Friday, 21st July 2023 at the main campus along Thika Superhighway. KUTV will provide live coverage of the graduation ceremony from 8 a.m. The graduation ceremony will also be streamed live on KUTV, KU website, Lola app, and all KU social media platforms. For more information, please contact the Office of the Registrar Academic on 020-870-3092 or 0786 335 111, or visit the KU website on www.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
What are some of the ways through which we can develop these skills so that we are comfortably fitting into the job?
You have to put yourself in positions where you are uncomfortable, uncomfortable in the sense that you are not clear about what to do.
Because I used to work a corporate job before. So when I left, I happened to visit someone's farm around this area.
So this project is called Security Breach Detector Android Kernel Familiarize. It is meant to be used to detect, detonate explosives.
We'll tackle all the tough issues, discuss all the weird moments, and hopefully share a few laughs along the way.
Naam, asante kwa kuzidi kutegea Mizizi Wikendi. Kumbuka pia unaweza kufanya mawasiliano nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii kama vile Facebook, YouTube, Twitter na hata Instagram. Kote tunapatikana @KUTV Kenya. Naam, wakulima kutoka kaunti ya Migori wamepokea mafunzo kuhusu aina ya nyasi ifahamikayo kama vetiver kutoka kwa mtandao wa Kenya Vetiver Network. Nyasi hii imetajwa kuwa na uwezo wa kuzuia mmomonyoko wa udongo pamoja na faida nyinginezo. Kulingana na mtafiti katika mtandao huo Jane Wegesa, upandaji wa nyasi hiyo utasaidia kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi.
Huku nchi ikiwa katika juhudi za kutafuta suluhu la kukabiliana na madhara ya tabia nchi, wakazi katika kaunti ya Migori wametafuta njia mbadala kwa upandaji wa nyasi almaarufu vetiver inayosaidia katika kuzuia mmomonyoko wa udongo na kusaidia ukuaji wa mimea.
Mtafiti wa mtandao wa Kenya Vetiver Jane Wegesa amedokeza kuwa kutambulishwa kwa nyasi ya vetiver ni suluhu ya kisayansi katika kuhifadhi mazingira na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Hivyo basi, Wegesa amehimiza serikali za kaunti na serikali kuu kukumbatia uvumbuzi wa nyasi hiyo.
To ask this government if it can actually look into research already papers that show that vetiver is a good bioengineering tool, and it can also do soil and water conservation in farms, and it can do pest control and effluent treatment. They can adopt this kind of system, and the government will be able to even save money and resources on redoing things.
Wegesa pia amesimulia kuwa nyasi ya vetiver ni bora katika ufuo wa maji kwenye mito na mitaro, kwani huzuia kumomonyoka kwa udongo. Aidha, ameongeza kuwa ni vyema kukumbatia ukulima wa nyasi hiyo, kwani itasaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Vetiver, when you plant vetiver in a farm, it restores these soils into fertile land. And therefore, with their biomass, vetiver produces 100 tons of biomass per year in a hectare. Therefore, you can sink a lot of carbon when you plant vetiver because of the biomass and the root mass that actually fertilizes the soils. So for climate change, vetiver is the best tool for carbon.
Wakulima wamehimizwa kujiunga na kilimo cha nyasi ya vetiver kwani watanufaika zaidi.
I want to tell farmers, if you adapt vetiver, you can never lose market, because vetiver has a lot of demand in our country because of climate change and soil erosion, and we need to add good components in our farms in weather to produce.
Urge other members to come forward so that we can give them the seedlings which they can also plant on their farm to control the soil erosion.
Haya yanajiri wakati serikali inaendelea kutafuta suluhu za kukabiliana na madhara ya tabia nchi, ikiwemo ukame unaoshuhudiwa katika maeneo kavu nchini. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.
Na kufuatia wizi wa magunia zaidi ya 50 ya kahawa yenye thamani ya shilingi milioni 3 katika kiwanda cha Gashugu katika kaunti ndogo ya Embu Magharibi mnamo Jumanne usiku wiki jana, mashirika ya usalama katika kaunti ya Embu yametangaza msururu wa hatua za kukabiliana na visa zaidi vya wizi.
Kahawa katika kaunti ya Embu wamekumbwa na hofu hasa msimu huu wa kuvuna unapokaribia kufuatia visa vya wizi wa nafaka hiyo kuongezeka. Hata hivyo, mashirika ya usalama wakiongozwa na County Commissioner Jacob Obuo wa Embu wametangaza jitihada za kuzuia wizi wa kahawa baada ya magunia zaidi ya 50 yenye thamani ya shilingi milioni 3 kuibiwa wiki jana katika kiwanda cha Gashugu.
We have decided that all the 57 coffee factories spread across Embu County, especially in Embu East Sub-County, Embu North Sub-County and Embu West, will be guarded by armed security.
Akizungumza baada ya kuongoza mkutano wa usalama ofisini mwake, Obuo alisema watahakikisha wanashika doria wakati wa kusafirisha kahawa kuelekea sokoni ili kulinda mapato ya wakulima.
When the coffee is going to the dealers, they will also be under armed protection. So under armed escort at night especially, and also on transit. Another recommendation is that each and every society or factory will enhance their security measures in the ground.
Obuo vilevile alisisitiza kuwa walinzi wote watachunguzwa upya ili kuondoa watu ambao hawawezi kuaminiwa, akibainisha kuwa baadhi ya viwanda vinalindwa na walinzi wenye umri mkubwa ambao huenda ni rahisi kuvamiwa na majambazi.
Like now the thugs who went to Kieni, they had a very easy time. They just tied this watchman and they did what they did and they walked away. And again, we do not want a lot of stock in the stores. Like now what happened in Kieni, actually it was lucky. Most of the coffee had been sold the previous day.
Katika juhudi za kukabiliana na wezi wa kahawa katika kaunti ya Embu, Washukiwa wawili kufikia sasa wamekamatwa na wanachunguzwa na idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI. Caroline Kimwele, KUTV.
Naam, asante Caroline. Zaidi ya wakulima 3,800 katika kaunti ya Kirinyaga wamenufaika kutokana na programu ya huduma za bei nafuu za upandikizaji wa mbegu kwa mfugo haswa ng'ombe wa maziwa. Hatua hii inanuia kuongeza uzalishaji wa maziwa katika kaunti ya Kirinyaga. Programu hiyo inashirikiana na serikali ya kaunti na kituo cha rasilimali cha wanyama cha Kenya.
Kupitia kwa mashirika ya kijamii ambayo imelenga makundi 60 ya maslahi ya maziwa. Huduma hiyo inatolewa chini ya programu ya Wezesha Kirinyaga ambayo inanuia kuboresha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti hiyo ili kuongeza uzalishaji wa maziwa. Mwakilishi wa kaunti katika kamati ya utendaji wa kilimo, mifugo na uvuvi, Daktari John Gashara amedokeza kuwa mbali na huduma nafuu, serikali ya kaunti itaunga mkono vikundi 66 vya wazalishaji wa maziwa katika kaunti hiyo kwa ajili ya uboreshaji wa lishe ya ng'ombe wa maziwa ili kuongeza uzalishaji wa maziwa ambapo wakulima watapata mapato zaidi.
And with the support of KAGRC, we have been able to establish community-based AI services, which is able to reduce the cost of AI and improve the quality of the breeds that they are able to make. So through this program, we hope to improve the milk productivity and improve the productivity of the dairy farming.
Titus Gatua, mnufaika wa mradi huo, amedokeza kuwa ni afueni kutoka kwa bei ghali za huduma hizo, akidokeza kuwa kuboresha ufugaji wa ng'ombe haswa wa maziwa kutachangia ongezeko la faida kwa wakulima.
In that farmers needed this very badly. The AI services around have been so expensive, beyond the reach of an ordinary farmer, and hence the need for a community-based organization to serve the farmers on the same.
Maziwa itaongezeka kwa sababu tuko na mbegu iko affordable. Kila farmer anaweza kuafford, hata wenye sio wa urithi wata afford juu mbegu yetu iko na rahisi. Kwa hivyo kila mtu ataweza kuafford na tuna hope maziwa itaongezeka na wakulima wapate faida kuliko mbeleni.
Mradi huo umetoa vifaa vya kuchanganya lishe ya mifugo pamoja na vya kukata na kuzisaga nyasi. Hatima hiyo itasaidia katika uzalishaji wa maziwa katika kaunti ya Kirinyaga. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.
Aliyekuwa mlinzi wa Manchester City Benjamin Mendy ameachiliwa huru kutoka kizuizini baada ya mashtaka ya ubakaji dhidi yake kufutiliwa mbali. Raia huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 28 alikamatwa kwa mara ya kwanza mwezi wa Novemba mwaka 2020 kumradhi, baada ya kukisiwa kumbaka mwanamke mwenye miaka 24 katika jumba lake mtaa wa Mottram St Andrew Cheshire mnamo mwezi Oktoba wa mwaka huo na kujaribu kumbaka mwanamke wa miaka 29 vile vile. Aidha, Mendy aliachiliwa kabla ya kukamatwa tena mnamo Januari mwaka 2021. Baada ya kesi kujadiliwa kwa wiki tatu, jopo la wanawake 6 na wanaume 6 liliafikia kuwa hana hatia, ambapo mwanakandanda huyo mwenye hisia mseto alitoweka kutoka mahakama ya Chester Crown. Klabu ya Manchester City haijasaini mkataba mpya na mchezaji huyo baada ya mkataba huo kukamilika mwisho wa Juni mwaka huu.
Football fans around the world just would like to hear a few words from you about how you feel.
Alhamdulillah.
Ben, well done. Ben, where does this leave your football career? You ready? You look fit. You're ready to start playing again. How do you feel about what you've been put through and in the end been found not guilty of every single charge against you? 10 charges across 2 trials, 2.5-year process. How does that make you feel? Obviously you're emotional, but...
Klabu ya Migori Youth FC ina kibarua kigumu cha kupandishwa daraja ya ligi kuu nchini KPL baada ya sare tasa dhidi ya Wazito FC katika mchuano uliogaragazwa katika uga wa Migori hapo jana. Awamu ya kwanza ya mtanange huo haukuzaa matunda licha ya kuwa vijana hao walikuwa nyumbani. Wazito FC ambao wana tajriba ya kushiriki ligi kuu nchini, hata hivyo wana matumaini ya kusalia katika ligi kuu baada yao kujishindia pointi moja. Awamu ya pili ya mchuano huo itafanyika tarehe 22 katika uwanja wa Muhoroni ambapo Migori FC wanaweza kupandishwa kwenye ligi ama Wazito FC washushwe kwenye ligi kuu ya Premier humu nchini. Naam, ni hayo tu kwa leo mtazamaji. Taarifa nyingine ni kufikia majira ya saa 3 usiku naye mwenzangu Ann Odida. Mimi nimekuwa ni wako Mutwiri Eliud na mtangazaji wa lugha ya ishara amekuwa ni Ruth Chepkoech, na tunasema asante kwa kuandamana nasi hadi kufikia mwisho wa taarifa hizi, na shukran kwa wote waliochangia katika kufanikisha taarifa hizi. Kwa sasa nakutakieni usiku mwanana hadi Jumapili ijayo akiridhia Jalali. Alamsiki.